Tunaandika historia mpya ya kuanzisha safari ya kuwa na jengo la kisasa la ghorofa litakalowezesha upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wote wa wilaya ya Mkoani na viunga vyake. Haya yanafanyika ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sote kwa pamoja tunafurahia matokeo ya mapinduzi haya, na jengo hili ni kielelezo cha mojawapo cha mafanikio makubwa pamoja na mambo mengine tuliyoelezwa hapa. Bilioni 1 na milioni 53 zilizotumika kwenye mradi huu hazikufa bure. Zimefanya si tu ofisi lakini na makazi ya askari 6. Mfano wa jengo hili mna uwezo wa kuiga na kujenga maeneo mengine kwenye wilaya zetu hapa nchini.
Mheshimiwa, kama ambavyo ulielezwa kabla, thamani ya ujenzi huu ni shilingi bilioni 1 milioni 53. Nathubutu kusema kwamba jengo hili limekuja kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tunachosubiri hapa ni kukamilisha hiyo miundombinu pamoja na mifumo ili huduma zote ziweze kupatikana hapa.
Kwa upande wa idara ya uhamiaji, kwa kipindi cha miaka mitatu, Rais ameridhia ajira ya vijana 1741 kwa pamoja na kupandisha vyeo maafisa wakaguzi, askari na watumishi raia 2824 wakiwemo wa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tena niungane na wenzangu waliotangulia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi kubwa anazochukua katika kuhakikisha maendeleo ya idara ya uhamiaji Zanzibar. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, idara ya uhamiaji imefanikiwa kutanua wigo wa huduma kwa wananchi kwa kuboresha miundombinu ya majengo ya ofisi na makazi. Hadi sasa imefikiwa kuwa na ofisi 17 na vituo vya kuingia na kutoka Zanzibar 9, majengo 15 ya makazi ya askari ndani ya mikoa na wilaya za Unguja na Pemba.
Idara ya Uhamiaji inatekeleza majukumu yake kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu za nchi kwa kushirikiana vyema na Afisi Kuu ya Uhamiaji Zanzibar katika masuala mbalimbali ya kiutendaji na maendeleo. Kwa muktadha huo, napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa kusimamia idara yetu.